Shalom, shalom wana wa Mungu, tunakwenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza neno kwa siku ya leo ambalo linalotuonyesha namna ya matumikio ya Mungu, namna Mungu anavyotumika pasipo kukawa kufatana na imani ya mtu anavyomwamini Mwenyezi Mungu. Basi bila kukawa, tutakwenda kuangalia neno ambalo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo, ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 8 mstari wa kwanza hadi 13. Tutasoma mara moja. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitowe sadaka kama alivyo amuru Musa, iwe ushuhuda kwao. 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie. Tunaanza tena upya. Yule akida, mstari wa 8. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. 9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. 13. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana atukuzwe na Bwana ahimidiwe. Neno hili limetufunza namna Bwana hutenda kulingana na namna tunavyomwaminia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu limetuambia katika kitabu hiki cha Mathayo ambapo tumesoma 8:1 hadi 13. Ati Bwana Yesu alipokuwa akishuka kutoka kwenye mlima, ati kulikuwa watu wengi, kulikuwa makutano wengi sana. Ati mtu huyu akaja akamsujudia Bwana, akatoa saluti kwa Bwana, akajinyenyekeza mbele za Bwana Yesu, akaamini kwamba huyu Yesu ambaye nimekutanana naye ana uweza wa kuondoa ukoma huu. Hata kama nimetengwa na watu kwa ajili ya magonjwa haya, hata kama nimetengwa na watu kwa sababu ya umaskini, hata kama nimetengwa na watu kwa ajili ya taabu zangu, lakini huyu mtu akajua ya kwamba hivi nimekutanana na Yesu, Yesu hatanitenga. Bwana tusaidie sana. Hivi nimekutanana na Yesu, ninajua ya kwamba yeye Yesu ndiye solution ya mambo yote. Huyu Yesu ambaye nimemkutana hapa ana uwezo wa kutatua shida yangu hii na itakwenda kuondoka na kukoma. Huyu mgonjwa akasema, Bwana ukitaka wewe. Si kwamba alimwambia Bwana niponye, Bwana niombee, Bwana niguse. Alimwambia Bwana ninajua na kuamini ya kwamba Bwana ukitaka waweza kunitakasa na ukoma huu ukaniondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza imani hiyo. Bwana ukitaka, ukipenda, ukifurahishwa, leo hii ninaweza kutakasika. Ukitaka waweza kunitakasa. Bwana akachunguza na kuangalia imani ya mtu huyu ni kubwa sana. Akasema nataka. Ati neno linatuambia ya kwamba Bwana aliposikia namna yule mtu alimwambia ukitaka Bwana waweza kunitakasa ukoma huu ukaniondokea. Ati Bwana akanyosha mkono wake papo hapo. Bwana akanyosha mkono wake akamwambia ninataka, haleluya, utakasike. Ati mara moja akatakasika papo hapo na ukoma wake ukamuondokea. Huku wengine makuhani wako wanamdharau Bwana Yesu na kusema kwamba huyu amekufuru, huyu hajui anayoyafanya. Lakini tazama mgonjwa huyu akatambua hata kama wengine wanampinga Bwana Yesu, lakini mimi ninaamini nguvu zake. Mimi ninajua kwamba huyu Yesu ndiye atakayenisaidia kuniondolea ukoma huu. Bwana tusaidie sana. Tuzijue nguvu za Mungu na tuzijue kazi za Yesu Kristo, kwamba alikuja kufungua waliofungwa, alikuja kuokoa kilichopotea. Acha kumwangalilia chini kama vile wengine wanavyomwangalilia Yesu chini. Huyu mtu hakuangalia kwa sababu Yesu hana mahali pa kulaza kichwa, lakini akasema, Bwana ukitaka probleme hii ya ukoma ambayo inanidhibiti na kunikabili, ukitaka kwa huu muda unaweza kuniondolea ukoma huu. Imani hiyo ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ni imani ya juu, mpaka Yesu akatazama mtu huyu anastahili kupokea uponyaji. Ndipo Bwana akamwambia, na mimi sasa ninataka, kwa sababu uliona kutaka kwangu kutakuponya, na mimi nataka uwe mzima. Na akawa mzima kweli kweli, na akatakasika, ukoma ule ukamuondokea. Tukiangalia hapa ati hata aliposhuka tena Kapernaumu, maana mahali alikuwa akienda, mahali alikuwa akielekea Yesu, alikuwa akitenda miujiza na makuu na maajabu. Alikuwa akiwafufua wafu na kutenda miujiza, alikuwa akiwafungua macho watu, alikuwa akiwaponya wagonjwa na kutatua kila shida zozote ambazo zilijipresente mbele yake. Ati aliposhuka alipokuwa akiingia Kapernaumu, eti akaja akida mmoja. Huyu akida alikuja mbele ya Yesu akamwambia, Bwana Yesu, mtumishi wangu amelala nyumbani naye hajiwezi, ni mgonjwa, yuko mgonjwa, anaumwa ugonjwa wa kuwa paralize, yuko pararaizi, yani hatoki kitandani, ni mgonjwa, amepararaizi miguu yake, amekuwa mwenye kupooza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Bwana Yesu akamsikiliza, sikie huyu ambaye ni akida atasemaje. Akida akasema kwamba Bwana, mimi nina mgonjwa ambaye amepooza, alafu ugonjwa huu wa pararaizi umemsumbua, wala hawezi kutoka ndani ya nyumba. Naomba umponye. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati Yesu akasema, maana Yesu ni Mungu, anajua. Yesu alikuwa akijua wanaomjaribu, alikuwa anajua wanao pretend, anajua wale ambao wanasema yaliyotoka moyoni mwao. Yesu akamjibu akamwambia, nitakuja nimponye, nitakuja nyumbani nimponye. Lakini tazama, kinachohitajika kwa maisha yetu ni hiki ambacho huyu akida alionyesha. Akasema, Bwana, mimi pamoja na cheo changu, mimi pamoja na ukuu wangu, pamoja na vyote ambavyo ni vyeo ninavyo, Baba, mimi sistahili wewe uingie chini ya hema langu, sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Akimaanisha mimi Bwana ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, sistahili wewe uingie katika nyumba yangu. Sikia namna wengine wanavyojishusha na kujihambo. Bwana Yesu atupatie roho ya humbleness. Bwana Yesu atujalie roho ya kujinyenyekeza na kujishusha. Jamani, nani mwenye cheo chake ambaye anaweza kujishusha namna hii? Tunawaonaga watu wengi wakioshakuwa na vyeo, yaani hawawezi kuheshimu watu wengine, hawawezi kujishusha mbele ya watu wengine wasio na vyeo, hawawezi kujinyenyekeza. Maanake utakutana mabega yamepaa kuliko urefu namna kichwa chake kilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana, tupatie roho ya unyenyekevu na kujishusha. Jamani, unyenyekevu ni mzuri sana, lakini huyu akida alijishusha akajinyenyekeza, pamoja na umaarufu wake, pamoja na cheo chake, alijishusha mbele ya Bwana Yesu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie kwenye hema yangu. Akasema, mimi nina watumishi ambao na mimi ninawaongoza, nikimwambia huyu njoo huja, nikimwambia nenda huenda, lakini pamoja na cheo changu bado mimi sistahili mbele zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama vile Yohana naye alikuwa ni mtu mkuu, lakini wakati aliona presence ya Yesu, wakati alimuona Yesu, akasema mimi sistahili hata kugusa kwenye kamba za viatu vya miguu yako. Hakuangalia namna watu walivyokuwa wakimtii. Hivi ndivyo tunapaswa wana wa Mungu kujinyenyekeza mbele ya watu wengine. Hivi ndivyo tunapaswa kujinyenyekeza zaidi mbele ya Mungu aliyetuumba. Yaani kuna watu wakibarikiwa, wala wakipata kipato kikubwa, wala wakipata umaarufu fulani, wala wakiambiwa kwamba tu utasimamia huyu, wala utasimamia hawa, wala hili kundi, basi mtu anasahau, anajifanya yeye kuwa Mungu wa wengine. Huo sio unyenyekevu jamani. Mwanaume ameambiwa kwamba utakwenda kuwa kichwa cha mwanamke, lakini tazama wengi wa baba wamejikamata kama vile hawawezi kunyenyekelea wake zao. Kwamba tutarizi wote pamoja kwa ujumla. Yaani unamkutana anaanza kutriti yule mwanamke kama vile yeye ndiye Mungu wa yule mwanamke, kwa sababu kapewa tu madaraka ya kwamba utakuwa kichwa, utakuwa msimamizi wa huyu mwanamke. Anaanza kujifanya sasa kama yeye ndiye Mungu wa yule mwanamke. Huo sio usawa. Tunapaswa kujinyenyekeza jamani. Hata kama utaambiwa usimamie huyu, usisahau kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba mkubwa amuheshimu mdogo na mdogo amuheshimu mkubwa. Usije ukatumia madaraka ambayo umepewa ukajifanya wewe Mungu wa wengine. Tazama huyu akida alijinyenyekeza mbele ya Bwana Yesu pamoja pamoja na ujeshi wake, pamoja na cheo chake, lakini alijishusha akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie ndani ya nyumba yangu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Hata kama unaweza kutumika namna gani, lakini jijue kwamba mimi bado nina madhaifu, nina mapungufu. Ndiyo maana tunaomba msamaha, ndiyo maana tunajishusha mbele ya Mungu, ndiyo maana tunajishusha mbele za wengine. Lakini kuna wengine ukijishusha mbele yao ndio sasa na manipulate, lakini hiyo sio sawa. Mkubwa amnyenyekelee mdogo, mdogo amnyenyekelee mkubwa. Hapo tutakuwa tuko tunatenda mapenzi ya Mungu. La sivyo, tujue kama hakuna mbingu ya wababe, hakuna mbingu ya magangi, Hakuna mbingu ya wanaojipandisha na kujiinua na kujisifia. Hakuna mbingu ya wanaokuwa wababe kwa wengine. Kumbe Bwana tupatie roho ya humbleness, roho ya unyenyekevu, roho ambayo roho yenye kupondeka. Bwana Yesu tuondolee roho ya jiwe. Kuna mtu wakimpatia tu titre fulani, basi anajifanya kama yeye ni mtu ambaye yuko juu ya watu wote, anajifanya kama Mungu wa watu. Angalia wenye mavyeo, ni mmoja kwa 100 utamkutana anajishusha mbele ya watu wengine. Yaani anataka wamuinamie, wampigie mikono, yaani wapanguze na mahali atapita. Lakini angalia, Yesu ni mfano mzuri, alituonyesha namna alijishusha kama kondoo apelekwaye machinjoni, na yeye ni Mungu. Ati Yesu akasema, ati sijawahi kuona imani kama hii ndani yetu, ndani yenu. Kama vile watu wakipewa vyeo huwa wanapandisha masikio juu kwa juu, hawezi kusikia mtu wa chini. Bwana tusaidie sana. Hiyo nayo sio sawa, sio vema. Yesu akastaajabu, akasema sijapata kuona mtu mwenye imani katika Israeli kama huyu. Maana aliona huyu ambaye anajishusha mbele yangu namna hii, na yeye ni kamanda, na yeye ni akida mkubwa, na yeye ana watumishi wanaomnyenyekelea na kumtii. Angenitishia cheo chake, angenitishia namna anavyosikilizwa na watumwa wake, lakini amejishusha mbele yangu. Pamoja na cheo chake hakukihesabu, lakini anajishusha, anasema sistahili, bado sistahili mbele zako Bwana Yesu. Lakini sema neno moja tu, ninaamini mtumishi wangu atapata kupona. Kwa neno lako tu Yesu, ninaamini mtumishi wangu atapona. Huyu mgonjwa wa ukoma naye akasema, Bwana ukitaka nitatakasika. Huyu akida naye akasema, Bwana sistahili. Humbleness, kujinyenyekeza, sistahili, sistahili papa, sistahili, lakini sema neno moja tu, nami ninajua mtumishi wangu atakuwa huru, atapata kufunguliwa. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atupatie humbleness. Mungu atupatie roho ya unyenyekevu wapendwa. Mungu atupatie roho ya kumwamini wapendwa, ili kwamba Bwana ajitukuze maishani mwetu, ajidhihirishe. Kuna kipindi kingine Bwana hajitukuzi kwa sababu anaona tunataka kujipigania, tungali na ile roho ya kiburi, tungali na ile roho ya kujipambania, tungali na ile roho ya kujiinua na kujiona sisi ni wakelke, sisi ni watu fulani. Lakini hakuna ukeleke wa mtu yeyote bila Mungu mwenyewe kusimama na kutenda kazi. Bwana tusaidie sana. Ati watu wana wa Bwana Yesu akasema namna gani? Kwa sababu ya imani ya huyu akida. Bwana Yesu akasema ya kwamba itakuwa vigumu kwa hawa wana wa ufalme kuingia kwa ajili ya kujiinua kwao. Itakuwa ni vigumu hawa wana wa ufalme kuingia. 11. Nami nawaambieni katika Israeli, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi katika pamoja na Ibrahimu. Nasikia wale ambao hatukudhania kwamba wanaweza kuingia katika ufalme wa Mungu, tutashangaa tuwakutane wameingia kwa sababu ya kujinyenyekeza kwao. Lakini wale ambao wako kanisani, lakini kiburi ni kiburi kile kile, ushupavu ni uko juu, ati tutashangaa wale wenyewe tulikuwa tunaamini kwamba wanaingiaga makanisani, wameshika sheria za madhehebu, tutashangaa tuwakute wameingia jehanamu kwenye moto wa milele. Kwa sababu yeye anasema mimi pamoja na cheo changu, anawabonyeza watu ajabu ajabu, lakini anasema dini langu, dini lake litamuokoa. Hasha! Unajikuta mtu ambaye hakukua katika madini, lakini anajua kuwaheshimu watu na kumwogopa Mungu vilivyo, takuya kumkuta anaingia katika lango la mbingu. Neno la Mungu linasema makahaba Watangulia wale washika madini. Ataokoka leo na anajiingilia kwenye ufalme. Wewe ambaye uliteseka na tumiungu, unaingia kanisani na tumiungu, unamchanganya Mungu na dunia, unajificha mle kanisani, unafanya mambo mapotofu mabovu, lakini unashikilia dini langu, dini langu. Dini lako hilo halikuingizi katika ufalme wa Mungu, litakuingiza jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limetuambia ya kwamba ati kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Nasikia hapo, bali wana wa ufalme, wale waliojizani kwamba sisi tuko tunashika dini zetu na sheria za madhehebu zetu, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana tusaidie sana. Unajishika katika dini kwamba hapa niko imara, lakini wewe ni mubabe. Ninakuhakikishia, neno la Mungu linatuhakikishia watajikuta hao wako kwenye giza la nje ambako kutakuwako nini? Kulia na kusaga meno. Huko ni wapi? Ni jehanamu. Ati hapa kumstari wa 13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutakia kwa mwaka huu Bwana Yesu atimize yale ambayo yalikusononesha. Bwana atimize yale ambayo yalikusumbua kwa mwaka uliopita. Bwana ayatende kwa huu muda ambao tungali tunasema hili neno lake. Bwana atimize malengo yako mema. Bwana ajibu mahitaji yako bila kukawa. Asingoje kesho, akutimizie leo leo, kama vile alivyomtimizia akida huyu, akamwambia ati na iwe hivyo kwako kama ulivyoamini. Eti saa ile ile yule mtumishi wa yule akida akawa mzima, akafunguliwa, akapata uponyaji. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, Bwana tende kwa muda huu ambao niko nalibashiri neno lake, kwa muda huu niko nalitangaza neno lake. Bwana pawe vitu ambavyo atakufanyia, atakutendea kwa muda huu huu unaposikiliza neno lake hili. Bwana kuwa vitu ambavyo atakujibu na kukutendea. Bwana akubadilishie kama ulikuwa ulitembea katika hali ya kujiaminia cheo chako, ya kujiaminia ubaba wako, ya kujiaminia umama wako, ya kujiaminia ujana wako, na vyovyote ambavyo ulivyoviamini na kuviweka kipaumbele, Bwana viangusha, akupatie roho ya hambo, yani akupatie roho ya unyenyekevu, akupatie roho ya kujishusha mbele ya watu wengine, na zaidi akupatie roho ya kujinyenyekeza mbele ya Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndipo hapo ninakuombea kwa Bwana aliye hai akutendee mema maishani mwako. Papo hapa, papa hapa Bwana kutendee, hapa hapa Bwana kutendee yale ambayo yamekawizwa kwa ajili ya jeuri lako. Bwana akupatie moyo wa unyenyekevu na akutendee haja za moyo wako bila kukawa, bila kuchelewa. Kuna mambo mengi yawezekana yamecheleweshwa maishani mwako kutokujibiwa kwa sababu ya namna ulivyojipeleka kwa ubabe, kwa moyo mkaidi, kwa moyo wa kutokunyenyekea mbele ya Mungu na mbele ya watu wake. Lakini nakuombea Mungu kwa saa hii, Bwana Yesu akutambulishe mahali umekwama, mahali umeangukia, mahali umeshindwa, ili uweze kutengeneza na kubadilika, na uwe mtu mzuri, na uwe mtu mpya, na uwe na ushuhuda mwema mbele ya watu wengine. Na Bwana aguse mahali popote pale ambapo unahitaji mkono wa Bwana kukugusia. Bwana kugusie mahali hapo, Bwana kufungue, Bwana kusaidie, Bwana kuponye, Bwana kuokoe na kila chochote kile kibaya. Ninakuombea kwa siku ya leo kupitia hili neno la Mungu. Bwana kutendee mema na Bwana kuokoe. Bwana alikuwa akitembea kwa nafasi zote na anatenda mambo makubwa. Bwana kutendee na wewe mambo makubwa kwa maisha yako mwakani humu, ili kwamba uweze kushuhudia ukubwa wa Mungu, uweze kushuhudia matendo makubwa ya Mungu maishani mwako. Bwana Yesu atusaidie. Tunakwenda kuomba.
kwa neno hili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu pekee, hakuna mwingine Mungu zaidi yako, hata tokea mwingine wala hajawahi kuweko. Basi Bwana, ninakuja mbele zako, ninaleta watu wako ambao Bwana umenituma kwao. Angalia neno lako limetuambia ya kwamba wewe Bwana ni mwanzo tena mwisho. Wewe Bwana unatenda wakati unapotaka, lakini ninakusihi kwa saa hizi Bwana, na kuomba nikikusihi, muangalie huyu baba na huyu mama na huyu kaka na huyu dada na huyu kijana na huyu mzee na huyu mtoto ambaye ananisikiliza muda kama na huu. Namwombea toba, najiombea binafsi toba, na waombea watakatifu na wapendwa toba na msamaha wako Baba uwe pamoja nasi. Na kuomba na kukusihi Bwana, angalia mahitaji ya huyu ndugu ambayo yamemsononesha muda mrefu, na kuomba Bwana uwe jibu kwake sana muda kama na huu, wala sio kesho. Umtendee kama ulivyotendea yule mwenye ukoma, ulimponya kwa wakati ule ule. Wewe Bwana, nakusihi na kuomba matakwa yako, mapenzi yako yatimizwe kwa mahitaji kwa watu wako. Utake Bwana ikupendeze uwajibu hawa watu wako, ikupendeze uwatatulie matatizo yao watu hawa. Ikupendeze Bwana uwatatulie magumu yote yanayowasononesha na kuwasonga watu wako hawa. Mungu, ninakusihi na kuomba kama vile yule akida alisema, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, naomba wewe mwenyewe umponye mtumishi wangu. Ponya wagonjwa wanaonisikia kwa muda huu, ponya wenye majeraha, ponya wenye mahitaji mbalimbali, uwaokoe na kuwatendea mema. Maana Bwana unapotutendea imani hukomaa. Neno lako linasema kilichotarajiwa kikikawia huja moyo huugua, lakini haja za mtu zikitimizwa ni mti wa uzima. Na waombea watu wako hawa, mahitaji yao yajibiwe na wewe bila kukawa, e Bwana, ili imani zao ziweze kukomaa. Baba, unapojibu, unapotenda Baba, tunaamini na tunakuwa tunaongezewa imani kwa sababu ya kuona matendo makubwa ambayo umetutendea. Na kuomba Bwana uwatembelee watakatifu wako hawa, watembelee watu hawa, tembelea nyumba zao na jamaa zao, ukawaletee wokovu, ukawajibu sawasawa na jinsi Bwana wanavyokuomba, sawasawa na mapenzi yako. Uwajibu Bwana kwa rehema zako, uyavute makosa na dhambi zao, ili uweze kuwatendea katika damu ya Yesu Kristo. Uangalilie humo, uweze kuwatendea mema na mazuri. Baba, maajenti wa giza wanaoikalia familia za watu wako washindwe hao maajenti wa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tenda miujiza, tenda makuu Baba, usiache mwaka huu upite bila kuwatendea watu wako miujiza. Unikumbuke na mimi Bwana katika wale utakaowatendea na kuwagusa. Nami Bwana usinipite, rafiki Yesu, uniguse na mimi na kunitendea na kunikomboa. Jehova, unapowadhulu wengine, nami usinipite, usilipite kanisa lako, usiwapite Bwana watu wako, usiwapite watakatifu wako, usitupite Mwokozi na kuomba. Unapookoa nchi zingine, usipite nchi ya Kongo, rafiki Yesu. Okoa nchi ya Kongo, okoa watu wa Kongo, okoa Baba watakatifu sote. Ulipigania kanisa. Mwaka huu ambao tumeuingia ndani uwe mwaka wa kujibiwa na wewe, uwe mwaka Baba utatupigania na kutuonyesha ukombozi wako. Asante Yesu kwa sababu utatulinda na kutuepusha na kila maovu. Ushukuriwe maana uko pamoja nasi. Tunatamani kukuona Baba kama vile wale watu walivyokuona. Baba, utuongezee imani ili tuweze kuona mkono wako na muujiza wako. Hivi Yesu, ninakabidhi watu wako mikononi mwako, tukiomba utupiganie na kutuokoa na kutushindia katika yote, kupitia jina la Yesu mfalme wa mwema uliye hai. Amen.